Jeshi la Polisi Mkoa wa Mbeya linamshikilia dereva wa lori anayejulikana kwa jina la Saidi Rajabu mwenye umri wa miaka 35. Yeye ni mkazi wa Dar es Salaam na alikuwa akiendesha gari lenye namba za usajili T.422 AKF na tela yake T.303 APF Scania Lori mali ya Amani Uledi ambaye ni mtu wa Moshi. Lori hili lilikuwa linaelekea Zambia likiwa na shehena ya mchele ikiwa limetokea Dar es Salaam. Majira ya saa 7:30 leo hii ya tarehe 6 mwezi wa 5 2024, likiwa linateremka mlima wa hapa wanaita Itende JKT, gari hili liliacha barabara na kwenda kugonga mwendesha pikipiki na kukisha lori hili kupinduka na kusababisha dereva na lori, na tingo wa hilo lori kubanwa na huyu mwendesha pikipiki aitwaye Ambakisye Simon na kusababisha majeruhi. Jumla ya majeruhi waliosababishwa katika ajali hiyo ni watatu, ambaye ni dereva huyu Said Rajabu, Ambakisye Simon pamoja na tingo anayejulikana kwa jina la Kasim Hussein mwenye umri wa miaka 22, lakini mwendesha pikipiki huyu ana umri wa miaka 41 ambaye yeye ni mkazi wa Chunya. Na katika ajali hiyo pikipiki hii iliweza kuharibika sana, ambayo alikuwa anaiendesha huyu Ambakisye Simon Kijo na kusababisha kushindwa kuzipata namba zake za usajili. Lakini jeshi la polisi litoe wito kwa madereva wa magari yote, kwa sababu hapa kinachoonekana ni uzembe wa dereva huyu kwenye mteremko wa kuweza kuwa makini na kusababisha gari hili kwenda mwendo mkubwa na kushindwa kulimudu, hatimaye kuacha barabara na kwenda kumgonga mwendesha pikipiki na gari hilo kupinduka, ambalo liweza kusababisha hao majeruhi watatu ambao wote wanaendelea kutibiwa pale hospitali ya rufaa Mbeya. Tutoe wito kwamba kwa madereva wote wazingatie sheria za usalama barabarani. Kwenye miteremko yote huwa ni lazima tupunguze mwendo ili tuweze kuteremka, hasa tukiwa na mzigo mkubwa. Sasa inaonekana dereva huyo amekuwa mzembe na kusababisha kushindwa kulimudu gari lake na hatimaye kwenda kusababisha ajali na kusababisha sasa kutokuendelea na safari na uharibifu wa vyombo hivi.